Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora hoja usogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, like pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar bana, kutoa shukrani kwa Baraza la Sanaa la Zanzibar BASIFU baada ya kumsamehe mtoto wake kwa tukio ambalo alilifanya siku za hivi karibuni. Na hii ni kutokana na mwanadada Zuchu bana, wiki kadhaa zilizopita aliripotiwa kwamba kutumia lugha za matusi akiwa jukwani huko Kendwa Zanzibar wakati wa show ya Full Moon Party ambayo ilikuwa ikimhusisha mwanadada Zuchu pamoja na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya wawili hawa bana kuombana msamaha kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, ambapo kufikia hatua ya kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz bana kukwazana na mwanadada Zuchu, Zuchu kutimkia huko Zanzibar mpaka kwenda kumuomba msamaha bwana. Kwa hiyo Diamond Platnumz wakati amekwenda Zanzibar kumuomba msamaha, walipata show huko Kendwa Zanzibar, yeye na mwanadada Zuchu, ndipo hapo ambapo walienda kutoa show bwana. Alisikika mwanadada Zuchu bana akiwa anaimba nyimbo ambazo zenye maudhui ya matusi, na ndio hiyo sababu ambayo imepelekea mwanadada huyu kufungiwa bana. Mambo yalikuwa mengi sana, watu kuzungumza mambo mengi baada ya Baraza la Sanaa huko Zanzibar kumfungia mwanadada Zuchu bana kwa ile tukio ambalo linaendelea kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ametumia lugha za matusi katika swala zima la kufikisha maudhui yake kwa hadhira, kwa maana kwamba alikuwa anawazungumzia wale ambao wanamnyemelea bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa maana kwamba hawataweza kumpata na kutumia lugha hizo chafu za matusi. Kiukweli mambo yalikuwa mengi, na tukaona kwamba baada ya tukio hili watu mbalimbali waliungana na mwanadada Zuchu kumwombea msamaha ili yaishe, kwa sababu alisema kwamba aliteleza, kwa sababu maisha ya Zuchu bana anategemea sana mziki na mziki wake bana pia unapigwa sana huko nyumbani kwao Zanzibar bana. Kwa hiyo kwa tukio ambalo alikuwa amefanyiwa mwanadada Zuchu bana, alikuwa ni tukio fulani hivi ambalo kweli kisheria amefanya kosa, lakini tukirudi upande wa pili kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa upande wake mwanadada Zuchu bana, ilibidi tu apunguziwe adhabu au alipe faini na asirudie tena kwa ile tukio ambalo limetokea bana. Lakini wengine baada ya Baraza Sanaa BASIFU Zanzibar kumfungulia adhabu mwanadada Zuchu bana, kumekuwa na maneno mengi kwa mitandao ya kijamii, kila mtu akiwa amezungumza lake kusema kwamba ili Baraza la Sanaa bana hata huko Tanzania limekuwa ni kama huko Zanzibar tu, kwa maana kwamba msanii anafanya kosa lakini anaweza kalipa faini anaachiliwa. Kwa hiyo huenda ikawa labda haya matukio ya kuharibu utamaduni wetu na kuvunja mmomonyoko wa maadili huenda ikawa likaendelea kupitia wasanii, kwa sababu wanaamini ya kwamba wakifanya tukio kama hili alafu ataenda kulipa watafunguliwa bwana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho wamekifanya Baraza Sanaa BASIFU sio kitu kizuri kabisa, ni bora angemwacha Zuchu aendelee kufungiwa katika swala zima la muziki, kwa maana kwamba kufungiwa miezi 6 hiyo ambayo alizungumza, na vile vile nyimbo zake kutopigwa kwenye media yoyote kwa tukio kama hili ambalo linaendelea, au wangempunguzia tu adhabu, lakini yote kwa yote ni bora angemwacha tu amfungie, kwa sababu mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anatumia lugha chafu sana endapo anapokuwa stejini bana. Haya ni maneno ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao hawapendi kumuona Zuchu akiwa katika swala zima la muonekano huu ambao alikuwa nao, lakini vile vile hawapendi kumuona Zuchu akiwa katika mazingira ya uimbaji wa nyimbo ambazo zinaonesha matusi bana. Kwa hiyo ni kitu ambacho for sure sio kitu kizuri, kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, wanamtazama watu wengi sana. Kwa hiyo mama mzazi wa Zuchu bana kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amewashukuru Baraza Sanaa BASIFU kwa hiki ambacho kimeendelea na kusema kwamba anawaahidi mwanae Zuchu hataweza kurudia tukio kama hili ambalo amelifanya tena, na yeye atakuwa kipaumbele na mstari wa kwanza kumuongoza Zuchu kwenye maadili mema kuliko hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu hata yeye mwenyewe pia kimemwaibisha pakubwa sana, kwa sababu yeye ni msanii legend bana. Endapo kama mtoto wake anafanya tukio kama hili, huenda maneno yote yakarudi kwake. Kwa hiyo kwa hiki ambacho kinaendelea, anawashukuru sana Baraza Sanaa BASIFU na kuahidi ya kwamba Zuchu hataweza kurudia tena kwa hiki ambacho kimetokea bwana. Ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Zuchu, Bibi Khadija Omar Kopa, baada ya Baraza Sanaa BASIFU bana kumfungulia mwanadada Zuchu na kusema kwamba asirudie tena juu ya hiki ambacho amekifanya. Ni kitu ambacho for sure kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini ifahamike kwamba siku ya leo tarehe 8 bana ni siku ya wanawake duniani. Wanawake wote wameungana kwa pamoja katika swala zima la kusherehekea siku ya wanawake duniani kutokana na kila mwaka bana amekuwa akiazimisha tarehe 8 ya mwezi wa 3. Kwa hiyo hata huu msamaha ambao umetoka sidhani kama mwanadada Zuchu ameusikia, kwa sababu wapo kwenye shamla shamla bana za siku ya wanawake.
Duniani. Tumeona kwamba siku ya jana walikuwa wamezindua nyimbo yao ya wanawake wote ambao wameimba hapa nchini Tanzania, ambao walitengeneza kundi linalojulikana kwa jina la Samia Queens, ambapo wameimba nyimbo ya pamoja katika swala zima la kuunga mkono jitihada za Mama Samia Suluhu Hassan na kumpongeza katika swala zima la siku ya leo ya wanawake bana. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba nimekusogezea hapo mpenzi wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu bana amefunguliwa hichi kifungo ambacho alifungwa na Baraza la Sanaa Basifu, na mama mzazi wa Zuchu bana kuwashukuru na kuwapongeza Basifu kwa huruma ambayo ameionyesha kwa mtoto wake na kuahidi kwamba hataweza kurudia tena tukio kama hili ambalo amelifanya na kuamini kwamba ni tukio baya la mmomonyoko wa maadili bana. Ni mambo ambayo yanaendelea kutrend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Unadhani kwamba mwanadada Zuchu kufunguliwa na Baraza Sanaa Basifu unahisi kwamba ni tukio, amini, ni kitu kizuri kweli kwa mwanadada Zuchu? Na unadhani kwamba kifungo ambacho alipewa mwanadada Zuchu unadhani kwamba kilistahili kweli kwa yeye mwanadada Zuchu kupokea kifungo kama hicho? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mahali tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo wa nyingine kali zaidi ambazo zitakazokuwa na trend hapa Bio Media. Kile ambacho tunaomba bana ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno andikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakuwa na post hapa Bio Media kwa wakati. Bana, this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more update. Ciao.